Nilivyosema, tumekuwa na ibada inayosema kurejesha visima vyako. Namshukuru Mungu kwa ibada hii ya kurejesha visima vyako. Kwa hiyo tulikuwa na somo linasema kurejesha visima, na somo hili tulisimamia kwenye Mwanzo sura 26:18. Anasema Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akaita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka huko mpaka Beersheba. Sema amina. Nafukuzana na muda, naona dakika zinanitupa. Sasa Mungu alinipa ufunuo huu siku ya tulipokuwa na zamu ya nuru mkesha, lango la 24, ndiye akanipa ufunuo huu wa kuvirejesha visima vyako. Namshukuru Mungu kwamba ilipofika majira siku ya kwanza, yani wiki hii tulipoanza limbuko, nikaanza kufundisha hili somo linaloitwa kurejesha visima vyako. Na somo hili lina vipengele vitano. Mpaka sasa nimefundisha kimoja na vingine nitakamilisha kesho na kesho kutwa, maana ndio tutahitimisha siku 7. Lakini vipengele hivi vitano, cha kwanza kinasema visima ni nini? Tukaangalia pia ahadi ya Mungu kwa Ibrahim au kanisa. Tatu, kwa nini vita ya visima kati ya wachungaji wa Isaka na Gerari au vita ya waliokoka. Nne, ni nguvu ya kizazi cha nne kurejesha visima au kuvichimbua. Na tano, ilikuwa ni kujisimika rohoni au kuweka mizizi rohoni ili kutimiza agano la maisha utele na mahali pa manono. Kwa Mungu alinipa neema nikafundisha visima ni nini. Amina kubwa. Sasa neno linasema Isaka akarudi kuvichimbua visima ambavyo baba yake alikuwa amevichimba Ibrahim, kwa kuwa Wafilisti walikuwa wamevifukia. Mungu alimpa Ibrahim heshima kubwa na utajiri mkubwa katika majira zile. Na ukisoma Mwanzo 13:2, asa naye Ibrahim alikuwa tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu. Kwa kuwa alikuwa na mifugo, alikuwa na mabwawa yake ya kunyweshea mifugo yake, ili mifugo yake iendelee kusawi, iendelee kuzaliana. Lakini alipokufa, neno nasema Wafilisti wakafukia. Hebu sema Wafilisti walifukia. Sasa tafsiri ya rohoni hatutaona kama tunavyosoma hivi. Tutaangalia agano la Mungu kwa Ibrahim. Agano Ibrahim, kanisa limetoka kwa Ibrahim. Tunaleta rohoni, tunasema tafsiri za nini za rohoni. Ndio maana nikasema nini maana ya visima kwa sasa. Tunapozungumza visima kwa leo hivi, sisi wakamilifu tuliookoka, tunamcha Mungu, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, visima ni moyo wako, roho yako, nafsi yako na roho yako. Nikafundisha kwamba kwenye moyo wako ndo kuna kila kitu. Kupenda kuko kwenye moyo wako, vipawa na karama viko kwenye moyo wako, mafanikio yako kwenye moyo wako, ibada iko kwenye moyo wako. Amina, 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 amina. Tulienda pia kwenye Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko chochote unacholinda. Moyo ndio una kila kitu. Narudia, moyo ndio una kila nini? Kila kitu. Mafanikio yako kwenye moyo, narudia. Utajiri uko kwenye moyo. Afya nayo iko kwenye moyo. Kibali kiko kwenye moyo. Kupendwa, kupenda kuko kwenye moyo. Kuoa, kuolewa kuko kwenye moyo. Watoto wako kwenye moyo.
Promotion iko kwenye moyo. Yaani kila unachokitafuta kiko kwenye nini? Kwenye moyo wako. Ndio maana Mungu anasema linda sana nini? Moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ibada iko kwenye moyo. Ndio maana hata leo akasema nasikia moyo wa kwenda wapi? Ibadani. Kwa huko kwenye moyo ndiko kwenye mito, ndiko kwenye visima vya mambo mema au mambo mabaya. Kwa Mungu anapotaka kutubariki, hutaka kwanza mioyo yetu itakasike. Kwa kuwa hata Mungu mwenyewe hukaa kwenye mioyo yetu. Ofisi ya Mungu ni moyo wako. Kwa swala la kulinda moyo ni eneo muhimu sana. Nimefundisha katikati nikasema usiruhusu moyo wako kuingiza vitu vibaya. Unapoingiza vitu vibaya kwenye moyo, unaua ile mito ya mambo mema. Unaua ibada, unaua baraka, unaua mafanikio, unaua maongezeko, unaua kupendwa, unaua uzima na uponyaji wa moyo wako. Sasa nikasema basi huko kwenye moyo ndiko Wafilisti wa leo ambao ni waovu, wabaya, waabudu shetani, wanaotaka usifanikiwe, ndipo hufunga hiyo mito, hivyo visima vya mambo mema. Kwa sababu kwenye moyo inatakiwa itoke mito, yatoke mito ya mambo mema. Shika neno uliyopewa neema kubwa. Sasa basi nikasema hivi, hiyo mito sasa tunaoirejesha au visima tunavyovirejesha, nikatolea mfano vilikuwa zaidi ya 20. Nikasema kwa mfano, nikasema jamani, ndoto na maono vinaweza vikafukiwa na watu wabaya kabisa. Unasikia mtu anasema mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa fulani, fulani ndiye alisababisha ndoto yangu isitokee, isitimie. Hamjasikia kitu kama hicho? Mimi unaniona hivi hapa, nisingekuwa hivi, ndoto yangu iliharibiwa kwa sababu ya 1 2 3. Kwa waovu wanaweza kufukia hicho kisima, wanaweza kufukia hiyo mito ya ndoto yako na isitimie kabisa mpaka ukaondoka. Kwa nikasema ufunuo huu maana yake ni nini? Mungu amekutupa neema, turudi kila mmoja aende avichimbue upya kwenye moyo visima vyake. Isaka alienda, sio Mungu alivichimbua. Isaka alienda, si ndio? Sasa Isaka akarudi kuvichimbua visima vya baba yake, kwa sababu Ibrahim, kwa sababu alikuwa ni tajiri, alimwachia mali na vitu vyote alivyokuwa navyo. Kwa hiyo Isaka ilibidi aendeleze. Sasa anahitaji maji, anahitaji maji kunyweshea mifugo, ndipo akavifukua. Kwa ni wiki la kufukua. Hebu mwambie jirani yako, ni wiki la kufukua visima vyako. Wiki la kufukua visima vyako kwenye maisha yako. Kwa lazima huyo hivyo. Sasa nikasema wengi hapa visima vyao vimefanya nini? Vilishafukiwa muda mrefu. Kuna visima vya maombi, husikii kuomba, maana yake wamefanya nini? Wamefukia. Kuna visima vya ibada, husikii ibada, wamefanya nini? Wamefukia. Hivi mnanielewa mpaka hapo? Ili uende kufanya biashara fulani, unasikia moyo wa kufanya biashara. Na ukifanikiwa, maana yake kulikuwa na visima vya kufanya biashara, mito hii. Ili uende kuchimba madini, unasikia moyo, ngoja nikachimbe madini, mbona naweza. Unaenda, umekaa mwaka moja miwili, umepata fedha. Alianza nini? Moyo. Amen, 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 amen. Sasa maadui wanajua hii kanuni ya rohoni. Kwa ili wakuibie vitu au usifike unakotaka uende, wanaziba, wanafukia. Mimi nimeombea watu wengi sana. Kuna mtu mmoja alinijia kipindi fulani, alikuwa na pesa ameweka milioni 100 kwenye akaunti, hasikii kufanya chochote. Akaniambia alipo, akasema mtumishi wa Bwana, nimeuza gari zangu, nilikuwa na lori zangu 3, nimeuza, nimeweka pesa kwenye akaunti, nachomoa tu kidogo kidogo mpaka zimepungua, zilikuwa milioni 200, zikapungua zikapungua. Walikuwa wamefanya nini? Wameziba huku ndani. Hivi mnanielewa ninachokuambia? Wamefukia nini? Mito ya kufanya biashara. Nikamwombea. Siku hiyo nilipomwombea akapata connection ya kupeleka maharage Arusha. Ina maana mito, visima vimefanya nini? Funguliwa. Akaanza kufanya biashara, fanya biashara, akanunua kenta ya kwanza mpya, akaenda nunua kenta ya pili mpya, mambo yake akawa yanaenda na nini? Vizuri. Kwa wengi, hebu chunguza hata we moyo wako, kuna vitu vingi wamezika. Unanielewa mpaka hapo? Nikasema hata ibada wanaziba mito ya nini? Husikii kuja ibadani. Yaani ibada sawa tu, ufike usifike sawa. Hivi jamani, mtu aliye hai anaweza kuwa hivyo? Yaani wewe uje kanisani usije sawa tu. Hivi huyo mtu yuko hai tayari huyo?
Sikafa huyo. Ana jina la kuwa hai lakini yani sawa tu uje usije, huoni shida wala hakuna kitu kinachokuumiza kutofika kwako ibadani. Wafilisti wamefanya nini? Wamefukia mito, visima vya ibada. Neno nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nafsi yako. Nikafundisha tena. Je, wanaweza pia wakafukia visima vya kumpenda nani? Mungu. Baada ya kumpenda Mungu ukapenda vingine. Yaani wewe muda wa ibada wewe unaangalia game mpira. Wamefukia. Nikasema tena juzi, ili ujue utajueje wamefukia visima vya kumpenda Mungu. Tuitishe maombi hapa ya saa 5 usiku. Sawa? Na wakati huo saa 5 usiku kuna mtu inabidi ufanye naye biashara na ina faida nyingi. Utaenda wapi? Si rahisi tu, yahitaji elimu ya chuo kikuu. Jamani, jibuni haraka. Wewe ni mfanya biashara, si ndio bwana? Tunaenda vizuri mpaka hapa. Saa 5 kuna maombi kanisani, mkesha. Na saa 5 hiyo hiyo umepigiwa simu ghafla, kuna mtu anahitaji mzigo kwenye duka lako, tena faida ukiangalia karibu milioni 2. Utaenda wapi? Umejibu vizuri. Maana yake moyo wako umehamishwa kumpenda Mungu, umeenda kwenye biashara. Sasa ndio umeenda kwenye biashara, ndio Yesu alikuwa anarudi hiyo siku ya mkesha. Utakula, utakunywa maji kwa lugha yetu. Utakunywa nini? Kwa jamani, hivi ni vitu vya rohoni. Mimi hapa nafundisha vitu vya nini? Kwamba visima vinaweza kabisa kufukiwa. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo nikasema kwa mfano moyo kumpenda Mungu kuliko chochote. Na wakifukiwa moyo kumpenda Mungu kuliko chochote, huwezi kumwabudu Mungu katika viwango anavyotaka. Maana Mungu anachotaka ni nini? Ni mioyo yetu. Nikasema sasa tukague, turejeshe hivi visima. Amina kubwa. Turejeshe nini? Mwambie jirani yako leo Mungu akupe neema kurejesha visima. Nikasema kuna vipawa, karama, huduma ziko zinafichwa pia. Vipawa na karama. Kila moja Mungu amempa kipawa na kila moja Mungu amempa karama. Nikasema lazima ujue kipawa chako na karama yako ni ipi. Kwa sababu Mithali nasema hivi 17 17:8 anasema kipawa ni kito cha thamani kwake alionacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Yaani unaije hujui Mungu amekuitia. Yaani hujui huku. Lazima ujue Mungu amekuitia nini. Kipawa chako ni kipi? Kuna mwingine ni kuimba. Amena kubwa. Kuna mwingine ni kutia moyo wengine. Ana neema ya kutia moyo wengine wanasimama. Kuna mwingine anaombea wengine. Kwa lazima ujue. Nikasema ukikuta wewe huna chochote, maana yako amefukia nini? Na vipawa ndivyo vinatupa utajiri. Sababu Mungu hatupi pesa, anatupa nguvu au vipawa. Unapokitumia kile kipawa ndio kinakupa nini? Utajiri. Lakini kweli kabisa wengi hapa visima vyao vilishafukiwa muda mrefu sana na Wafilisti. Muda mrefu sana. Husikii chochote. Huoni chochote. Husikii kupenda, husikii chochote. Kuna visima vya kutoa, kuna visima vya kushuhudia wengine wakaja kwa Mungu. Kuna visima vinaitwa kuwa chumvi ya ulimwengu. Yesu akasema nini ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Nikasema wengi wamekuwa magadi, na magadi hana sifa ya kuunga mboga. Anayeunga mboga ni chumvi. Je, wewe ni chumvi kwenye familia yako? Ni chumvi kwenye jamii? Yaani kuna kitu ambacho hata ndugu zako wanasema huyu dada yetu, huyu kaka yetu ni tija. Ukiona matatizo manake wewe ni magadi. Na kanisani lazima uwe chumvi. Nikasema kuna mwingine asipoonekana kanisani hakuna anayejua. Hata kuhani hajui. Sasa si hatari? Yaani hakuna anayejua huyu kanisani hajafika. Lakini kuna mwingine kama hayupo, kila mmoja anajua fulani hakuwepo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ni chumvi. Uwe chumvi. Je, ile familia yako wewe ni chumvi kwako? Mume wako ni chumvi kwake? Au umekuwa magadi? Yaani unaongea maneno mpaka mume anasikia kama pressure inapanda. Magadi hayo. Lazima uwe chumvi. Unapoongea maneno na mume wako asikie kuburudika moyo. Hata kama maisha magumu yanamsumbua, maneno yako yale anasikia amepata pesa, amefanikiwa. Lakini unapanda naye juu hivi, unapanda naye juu hivi.
Mpaka nasikia kujinyonga. Sasa maisha gani haya? Manake mimi nakwambia baba fulani, tafuta pesa tu, yani hatutaelewana humu ndani. Lakini unatoe chumbu, mtie moyo kwamba mume wangu, Mungu ni mwema. Mimi nakuombea, Mungu wetu atatuinua. Tutafanikiwa tu. Usikate tamaa. Unamshikashika, unampetipeti kidogo, anasikia kutiwa moyo, anasikia kuinuka tena. Sio sema amina basi. Wakina mama hapa sasa, baba ulikuwa unafundisha somo la nani huku nakoelekea sasa sio kwingine, sio wenyewe. Mimi nafundisha chumvi, si ndio? Kwamba uwe nini? Pointi yangu ni nini jamani? Visima vimefanya nini? Maana wajibu wa kuhani ni kuleta neno la madhabahu. Mchungaji huwa hazai, wanaozaa ni kondoo. Wajibu wa kuhani au mtumishi mchungaji ni kuwapeleka kwenye malisho nini mazuri, wale washibe. Je, mnashiba mshibi? Na kuuliza unashiba ushibi? Sasa kama huzai matunda, manake mito ya kuzaa imefanya nini? Wafilisti wamefukia. Sasa Mungu akasema zibua, nataka niwabariki mwaka huu, ni mwaka wa maisha utele. Hawezi kufanikiwa hapa, hawa visima vimeziba. Hebu fukua visima, kila mmoja aanze kutoa maji ya mito yaliyo hai, ili kila anayempa anywe yamsaidie. Nikasema uwe harufu nzuri kwa wengine, yaani wengine wakikuona wanakufurahia. Jamani, wao mama fulani, wao, yaani kila mmoja anafanya nini? Anakufurahia. Kwa nini? Umekuwa matunda. Yesu akasema ninyi ni matunda, si ndio? Yaani unakuwa tunda, mwingine akikuona anakufurahia. Furahia, nakufurahia. Mungu abariki. Tusimame, muda umeenda. Kwanza mshukuru Mungu mahali ulipoelewa. Yaani ulivyoelewa, popote ulipoelewa, hata kama umeelewa eneo moja katika yote niliyofundisha, mwambie Mungu nakushukuru. Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua, pokea sifa Bwana mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watoto wako, na kurudishia wewe sifa zote, heshima na utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Astahili Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo nisikie amina. Omba na mimi Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana kwa ajili ya ibada nzuri ulionipatia siku ya leo. Nimeelewa na kujua ya kwamba mwezi huu unaniachilia katika mafuta ya kuwa juu, kuwa kichwa, kuwa mbele. Unaniachilia katika mafuta ya utukufu hadi utukufu. Unaniachilia katika mafuta ya kushinda vikwazo vyote vya maisha. Napokea neema hiyo na nguvu hiyo sasa hivi kupitia mafuta ambayo kuhani wako ananipaka, na atuma mafuta haya yaende kaskazini hadi mwisho, mashariki hadi mwisho, magharibi hadi mwisho, kwenda chini kwenda juu hadi mwisho, na kwamba nimetambua ya kuwa mimi umeniunganisha na maisha ya mahali pa utele na manono ya nchi. Asante kwa agano la kuondoa, asante kwa agano la kufukua visima vyote, kuvichimba visima vyote ambavyo ndani ya moyo wangu vilifukiwa watu wabaya, dunia na ulimwengu. Mungu wa majeshi, leo nairejesha kisima kile cha ndoto, maono nilionayo juu ya maisha yangu. Narejesha kisima cha kuwa tunu ndani ya taifa, ndani ya kanisa. Narejesha kisima cha kuwa chumvi ndani ya kanisa. Narejesha kisima cha kuwa matunda mazuri ndani ya kanisa. Narejesha kisima cha vipawa, karama na huduma ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neema yako ya kurejeshewa, kuchimbuliwa visima vyote ndani ya moyo. Tunachimbua visima vya Mungu ndani ya watoto wetu, vijana wetu, mabinti wetu, visima vyote vya Eliya, Adamu wa pili, Mungu wa majeshi, ambavyo wewe uliviinua kwa ajili ya kanisa. Neno limesema Isaka akarudi kuvichimbua visima vya baba yake Ibrahimu, na sisi tunarejea kuvichimbua visima vya Mungu wa Eliya ambayo wewe